Hatua kwa hatua mpaka itakapofikia mwisho. Basi kabla tujaendelea, wacha tushukuru. Baba, katika jina la Yesu, ni zamu nyingine ya kipindi cha uponyaji ambacho umetupa neema na kibali. Tunakubariki mno. Kwa damu ya Yesu tutakase kama tumewaza, tumenena na kutenda kinyume na mapenzi yako. Ile damu yako itufunike, utufiche na kutupigania. Uwepo wako tembee pamoja nasi. Tuko tayari kukusikiliza sasa, sawa sawa na kile unachotamani kusema nasi tena katika kipengele hiki cha pili. Nitumie kama chombo chako, nipe kibali kwenye mioyo ya wasikilizaji wetu. Lakini kipekee Mungu, ninakubariki kwa ajili ya upendo walionao, kwa namna ambavyo wanajali, kuthamini, kututia moyo. Yesu, pokea shukurani na sifa peke yako. Tujalie neema ya utulivu tena kutafuta uso wako sawa sawa na kusudi lako. Anza nasi na ukimaliza nasi, kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba. Amen.
Amen.
Miongoni mwa message niliyosoma ni message ya mtu ambaye anasema, ninapitia mahali pagumu kimahusiano kiasi ambacho tumeachana na yule tuliyekuwa naye, na nimefika mahali nimechoka, nimekata tamaa. Si dalili nzuri kufikia kwenye hiyo hatua, lakini niliweke hivi kwamba kuna wakati Mungu anaweza akakuepusha na mtu kwa namna hiyo, tofauti na ile namna ambayo alikuwa anakusemesha kwamba huyu sio mtu sahihi, halafu hukutii kile ambacho Mungu alikuwa anakueleza. Wanapofika mahali yeye mwenyewe kaingilia kati, manake amekuepusha na vitu vingi. Achilia mbali, mkishaingia kwenye ndoa, hiyo ni kesi nyingine. Lakini mahusiano ya kuelekea ndoa, unapoona kuna wakati Mungu ameingilia kati, amemuondosha mtu kwako, usinungunike, kwa sababu huwezi ukajua kesho yenu ingekuwaje. Saa zingine tunatamani kulazimisha kwa sababu ya umri, pressure na vitu vingine, lakini huwezi ukajua Mungu amekuepusha na nini. Kwa mimi ni kuombe usiruhusu hali ya kukata tamaa, hali ya kuchoka, hali ya kutaka kujiua. Huwezi ukajua Mungu alikusudia nini. Lakini mimi nikuaminishe tu kwamba yuko mtu sahihi ambaye Mungu amemkusudia, tamleta kwako. Kwa hiyo usikubali hayo mazingira ya kutoe kwenye mstari. Tuendelee na somo letu. Kichwa cha somo kinasema, jifunze kusemesha moyo wako kuwa hata mifupa mikavu yaweza kuwa jeshi kubwa. Jifunze kusemesha moyo wako kuwa hata mifupa mikavu yaweza kuwa jeshi kubwa. Wale ambao tumekuwa nao kwenye vipindi vya kule nyuma, tumewahi kujifunza kwa habari ya moyo ambao ndo nafsi, mtima ama utu na mtu wa ndani. Hayo yote ni majina ya nafsi. Anashibishwa kupitia kile unachomwambia. Na ndo maana epuka sana kusemesha moyo wako maneno usiyoyapenda. Kwa nini? Yakiingia kwenye moyo yanakufanya uwe tofauti na vile ulivyo. Biblia inasemaje? Ajionavyo mtu nafsini mwake. Unajionaje kutokana na yale maneno ulioachilia, ulioruhusu moyo wako ubebe? Yanakufanya uwe hivyo ulivyo. Paulo kwenye Wakorinto anasema mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Lakini Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza anasema heri mtu yule asiyeketi barazani pa watu wenye mizaha. Tafsiri yake ni nini? Kadri unavyoushibisha moyo wako taarifa mbaya, ndivyo unavyokufanya uwe mtu wa tofauti ama ufanane na kile ulichokisikia. Kwa hiyo kichwa chetu kinataka kutufundisha ya kwamba katikati ya mazingira magumu ambayo yanaitwa mifupa mikavu, mazingira yasiyokuwa na matumaini yanayoitwa mifupa mikavu, usemeshe moyo wako ya kwamba hata katika mazingira haya lawezekana jambo jema kutokea, lawezekana jambo zuri kutokea, yawezekana kusudi la kimungu kuweza kufanyika. Kwa kadri unavyousemesha moyo wako maneno mema wakati wa vipindi vigumu na vizito, maana yake unautengeneza moyo wako upokee taarifa njema zitakazoenda kwenye mwili kiutekelezaji sawa na unavyosemesha. Kwa hiyo wakati unapita kwenye vipindi vigumu vinavyoitwa mifupa mikavu, bonde la uvuli wa mauti, eneo lisilokuwa na matumaini, lakini ukasemesha ya kwamba hapa panaweza pakawa jeshi kubwa, tafsiri yake ni nini? Unaufanya moyo ugeuke kutoka kwenye hali ya kukata tamaa na kuona tumaini tena. Na ndio maana Chunga sana unapokuwa unapita kwenye vipindi vigumu kupokea taarifa za kukukatisha tamaa, zinaweza zikakuondoa kwenye mstari. Sasa tumeangalia kwamba somo hili limelenga kutukumbusha mambo kadhaa. Nilikutajia mambo manne kwa wale watu ambao inawezekana walitusikia, walichelewa kujiunga na sisi. La kwanza nilikuambia katika maisha ya kila siku huwezi kukwepa vipindi vigumu. Vipo, utakutana navyo, huwezi kuvikimbia. Hata ukihama ukitoka Dar es Salaam ukaenda Dodoma, viko vya kule kule Dodoma utakutana navyo. Lakini jambo la pili, majaribu huwa hayana ukomo. Ukimaliza moja, liko lingine linakuja. Na mara nyingi linalokuja huwa ni kubwa kuliko la kwanza. Kwa nini? Lengo la jaribu ni kuitikisa imani yako, na hasa kama hilo jaribu limelenga kuitikisa imani yako, yaani linalenga kuifanya imani yako iwe njia panda. Kwa hiyo tarajia kukutana na jaribu kubwa kuliko lilo liloanza nalo. Yaani kama adui amelenga kuitikisa imani yako, hawezi akakuletea jaribu kubwa alafu akakuletea dogo. Haiwezekani. Lazima la pili litakuwa kubwa kuliko la kwanza. Lakini jambo la tatu, pamoja na hayo, Mungu amewekeza ndani yako uwezo, mamlaka, neema kubwa sana kupita maelezo. Kama nilikwambia msikilizaji wangu, ndani yako iko neema, ndani yako uko uweza, ndani yako iko mamlaka. Usiogope, hauko peke yako. Hata katika hilo kuna namna Mungu anayoweza kufanya. Alafu hata wewe mwenyewe ni shahidi kwamba kuna nyakati ulipita kwenye nyakati ngumu, lakini kuna neema ya Mungu ilikuwezesha ikakupeleka mahali pengine. Kwa hiyo ndani yako kuna kitu cha tofauti. Tuliona mifano ya wachache, tuliona Warumi 8:37, tunashinda na zaidi ya kushinda. Wafilipi 4:13, na yaweza mambo yote. Ayubu 19:25, mteteaji wangu yu hai. Lakini jambo la nne tukasema epuka sana kwenye mazingira hayo kujidharau, kukubali kudharauliwa ama kukata tamaa na kujiona huna faida. Hii ni adui mkubwa sana wa ushindi katika maisha yetu, sawa na wale watu watatu tuliowasoma, ile mistari mitatu tuliyosoma pale juu. Kwa hiyo hata kama unapita kwenye mazingira ya hali, bila kujali hali ikoje, unapita kwenye mazingira gani, hali yako ya uchumi ikoje, usijidharau, usikubali kudharauliwa. Aliyekuleta, aliyekuumba, aliyeshughulika na uhai wako ana kusudi, ana sababu na ana mpango na wewe. Angalau kwa wale ambao hawakuwa pamoja nasi tokea mwanzo wamepata picha. Niruhusu sasa nikupe kitu kingine. Kichwa kidogo kinasema maisha ni safari iliyobeba matukio mengi sana. Maisha ni safari iliyobeba matukio mengi sana. Msikilizaji wangu, umeidaka hiyo? Maisha ni safari iliyobeba matukio mengi sana. Unaweza ukasema unamaanisha nini? Hebu tuende kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 8. Maisha ni safari iliyobeba matukio mengi sana sana. Haliko tukio moja, yako mengi mno. Ndio maana ni vema kusemesha moyo kwamba hata katika hayo nitakayopitia bado uko uwezekano wa kuwa jeshi kubwa. Sasa tusome hiyo mistari. Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 8. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa, unaliona hilo jambo. Wakati wa kufa, wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kumeza. Mstari wa 8, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Maisha ni safari iliyobeba matukio mengi sana sana. Na ndio maana laiti kama kila mmoja angepata neema ya kuandika maisha yake, tungekuwa na vitabu vingi vilivyobeba matukio mengi sana. Kuna matukio mimi nimeyapitia, wewe hujawahi kuyapitia. Kuna mapitio wewe umepitia, mimi sijawahi kuyapitia. Yako mengi sana. Ila maisha ni safari iliyobeba matukio mengi sana. Nirudie sentensi hii nilisema kule mwanzo, nilikwambia hakuna mtu ambaye hajawahi kupitia nyakati ngumu, vipindi vizito, majaribu makubwa kwenye maisha ya kwake.
Achilia mbali yale mema uliyoyapitia pia kwenye maisha ya kwako. Ninajua ziko nyakati ulicheka, ziko nyakati ulikuwa unafurahi, ziko nyakati za tabasamu, ziko nyakati za moyo kuchanua, lakini ziko nyakati za maumivu, ziko nyakati za machozi kububujika kwenye macho yako, nyakati za moyo kuvuja damu. Narudia tena, maisha ni safari iliyobeba matukio mengi sana. Na hata Yesu alitutahadharisha mapema. Alijua ya kwamba maisha ni safari yenye matukio kadha wa kadha. Na ndio maana hata yeye alitutahadharisha akijua ya kwamba haya mambo yapo, yatatokea. Na ukisoma, nikupe baadhi ya mifano michache ya Yesu na kututahadharisha juu ya matukio, na hasa matukio mabaya. Soma pamoja na mimi kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 16 mstari wa 33. Angalia kilichoandikwa, Injili ya Yohana 16:33. Anasema hivi, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani. Tamani uone hiyo sentence. Anasema nimewaambia, Kiswahili kizuri, nimewatahadharisha ili mpate kuwa na utulivu moyoni. Vinginevyo mngehamaki, mngekuwa na jazba, lakini nimewaambia mpate kuwa na amani, mjue ya kwamba yapo. Anasema hivi, ulimwenguni mnayo dhiki. Nini maana ya neno dhiki? Tabu, mateso, maumivu. Ulimwenguni zipo. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ni mstari ambao unahitaji semina ya siku kadhaa. Narudia tena, ametuambia hayo aliyotuambia ya kule chini ili tupate kuwa na utulivu moyoni, ili tupate kujua ya kwamba yapo. Yaani usifike mahali ukaanza kupaniki pale unapokumbana na magumu na mateso na mazito kwenye maisha ya kwako, kwa sababu tayari tulishatahadharishwa. Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki, mtapita kwenye nyakati za mateso bila kujali nafasi yako, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye kazi za kawaida, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye mifugo, iwe ni kwenye nyanja na kona zote. Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki. Ni basi tu hujapata nafasi ya kuwasikiliza wengine. Laiti kama tungepata neema ya kuwasikiliza wengine, kuna watu hapa mngesema afadhali jaribu la kwako. Kuna watu wanapita kwenye shida, kuna watu wanapita kwenye mazingira magumu, kuna watu hawajui nini maana ya kutabasamu, wanapitia mazingira magumu sana. Sante Mungu, inawezekana hawajasema. Wewe afadhali una mahali pa kupumua na pa kusema, lakini kuna watu wanaumia na hayo mazingira na hawana mtu wa kumweleza. Na sio moja, wanapitia kwenye hili, baada ya hili anapitia kwenye mazingira mengine. Yesu alitutahadharisha mapema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki. Kwa tafsiri nyingine, anataka kutuambia katika maisha haya ziko taabu mtakutana nazo, yako mateso, yako maumivu na machozi. Kuna wakati wa kupita kwenye mazingira hayo ambayo kwa mujibu wa somo langu tungeyaita mifupa mikavu, bonde la mifupa mikavu, bonde la uvuli wa mauti, bonde lisilokuwa na matumaini. Hizi ni nyakati ngumu na nzito ambazo kwenye maisha ya kwetu Yesu alitutahadharisha ya kwamba zipo. Ninaupenda huo mstari. Ninaupenda huo mstari. Kipengele cha pili anasema, lakini liko neno la kututia moyo, la kututia matumaini. Anasema jipeni moyo. Ninapenda hilo neno. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Hayo nimewaambia mpate kuwa na amani. Moja, ulimwenguni mnayo dhiki, ila msikate tamaa, msichoke, msivunjike mioyo. Madamu mimi niliushinda ulimwengu, nanyi mtashinda ulimwengu pia. Hatutashinda kwa uwezo wetu. Kumbuka tulikotoka. Tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Tunayaweza mambo yote katika yeye aliyetupenda. Yuko mteteaji wetu aliye hai. Natamani nikwambie mama, baba, kaka na dada na mtoto unayenisikiliza, hauko peke yako, yuko aliyeushinda ulimwengu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Yuko aliyepita kwenye kipindi kigumu kuliko cha kwako. Hakuchoka, hakukata tamaa, hakuvunjika moyo. Aliyabeba hayo yote si kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu, ili na sisi tunapopita tujue yuko aliye msingi wa imani yetu, aliyetushindia, anaweza kutushindia. Aliyepita mahali pagumu anaweza kutusaidia. Aliyekumbana na upinzani anaweza kututetea. Aliyekumbana na mashtaka magumu lakini alivuka salama kwenye hayo yote. Anasema jipeni moyo, nikutie moyo wewe uliyekata tamaa, hauko peke yako. Na ndio maana hilo jaribu unalolipitia, wako wenzako wanaolipitia jaribu la namna hiyo hiyo, wameshaondoka.
Wameshaacha imani, hawaendi kanisani, hawaamini hata katika Mungu. Lakini wewe pamoja na kwamba ni gumu na nzito, bado ndani ya moyo wako naamini Mungu anaweza. Hiyo sio akili yako, ni Mungu ndani yako. Haleluya, libarikiwe jina la Bwana. Na ndio maana niko mahali hapa kukutia moyo kwamba huo sio uwezo wako. Ni neema, ni uweza, ni mamlaka, ni nguvu ya Mungu iliyoko juu yako. Na mimi niko mahali hapa kukwambia usikate tamaa. Jipe moyo katika Kristo. Ninajua leo ni gumu na nzito, lakini kuna wakati Mungu atakuvusha. Ninajua leo unalia machozi. Kwenye Mhubiri tumeambia kuna kipindi cha kucheka, kuna kipindi cha amani, kuna kipindi cha kupendwa, kuna kipindi ambacho utafutwa machozi katika hayo. Kwani hata katika mapito hayo magumu na mazito, tafsiri ya Yesu tujipe moyo, maana yake hatutakuwa peke yetu. Hauko peke yako mama. Ni kweli unaumwa, ni kweli umelala mahali hapo, hujui hata mchana huu utafanya nini. Nataka nikwambie hauko peke yako. Hata huo uhai ni ishara ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Hiyo pumzi, mapigo ya moyo kwenye kifua chako ni ishara ya kwamba hauko peke yako. Narudia tena, hauko peke yako. Yuko Mungu aliye msaada, aliye fariji, aliye mteteaji wako, yuko pamoja na wewe. Hamtakuwa peke yenu. Anaposema jipeni moyo, maana yake hatutakuwa peke yetu. Tafsiri yake anasema nitakuwa pamoja na ninyi. Kiswahili chake maana yake nitakusaidia. Tafsiri yake maana yake nitawapigania. Maana yake ya ndani maana yake nitakuwa upande wenu, nitawabeba mabegani ili muwe salama. Si shabiki sana wa message za kuforward, lakini kuna mtu mmoja aliwahi kuniandikia message tulipokuwa tunamaliza mwaka 2003 kwenda 2004. Message ilikuwa ni ndefu sana, lakini nilipenda mpaka leo ninaikumbuka. Anasema nilianza mwaka 2023, Yesu akiwa upande wangu, akiwa amenishika kwa mkono wake wa kuume. Anasema akaniambia, mwanangu, mwaka huu nitakuwa pamoja na wewe katika kila eneo utakalopita. Anasema nikajitia moyo, nikasema basi mwaka huu utakuwa sio mwaka wa majaribu tena, utakuwa ni mwaka wa ushindi kwangu. Anasema alipoanza Januari aliuona mkono wa Mungu na baraka za Mungu. Alipoenda Februari, anasema ilipofika Machi, April, mambo yakaanza kuwa magumu, akasingiziwa kesi, ikamkuta yuko gerezani. Anasema akakaa huko gerezani karibu miezi kadhaa. Ametoka gerezani hajakaa sawa, akafiwa na mtu wake wa karibu aliyempenda sana. Msiba ulipoisha, anasema niliumwa mpaka nikaenda ICU. Anasema sijakaa sawa, nikaja nikadhulumiwa kila kitu nilichokuwa nacho. Anasema nikamaliza ule mwaka nimechoka, nimekata tamaa, ninageuka nyuma, ninaangalia, nikasema afadhali mwaka huu umepita. Si unajuaga kuna watu wanasema afadhali mwaka uende. Anasema ulikuwa ni mwaka mbaya sana. Anasema nalipogeuka kula alikotoka naona kabisa ni nyayo mbili. Anasema ghafla akakumbuka kwamba nilipoanza Januari ni Yesu aliniambia nitakuwa pamoja na mimi. Anasema nikasema huyu Yesu alikuwa wapi? Mbona mwaka huu umekuwa mgumu kuliko miaka mingine? Anasema ninageuka mkono wangu wa kushoto, ninakutana na Yesu anatabasamu. Anaambia nikamlaumu, nikasema Yesu, mbona uliniahidi utakuwa pamoja na mimi? Imekuwaje mwaka huu ndo umekuwa mbaya kuliko miaka yote? Yesu akamwambia mimi ni mwaminifu wa kiwango cha kuaminiwa. Ahadi zangu ni amina na kweli. Mimi ni Mungu ninayeshika maagano. Nilichoahidi ndicho. Akaambia hapana, mwaka umekuwa mbaya kuliko mwaka jana. Angalia kesi nilizopitia, angalia misiba, angalia magonjwa. Kama ungekuwa pamoja nami, si haya yote ningekuwa nimepona. Yesu akamtazama usoni, akatabasamu, akamwambia sikiliza mwanangu, tulipoanza Januari ni kweli mashambulizi na vita juu yako vilikuwa vichache, nilikushika kwa mkono. Tulipoingia kwenye vita niliona nikikushika kwa mkono utapotea, niliamua kukubeba mabegani. Na ndo maana ulipokuwa umesingiziwa kesi haukuwa peke yako, mimi nilikuwa mteteaji wako. Ulipoenda hospitali wakati unaumwa, mimi ndiye niliyekufanya usife. Nilihakikisha ninashughulika na afya yako nikiwa kama mponyaji wako. Na hata ulipofiwa, mimi ndiye niliyekuwa faraja ya moyo wako, nilikutia nguvu, na ndo maana ukaendelea kuwa na imani juu yangu. Hata ulipopita katika mazingira magumu sikukuacha. Yesu akaendelea kumwambia, hata mishale mingine ilipokuwa imerushwa juu yako, nilipojua hii italeta madhara, ili Ilinikuta mimi kwanza kabla haijakukuta wewe, kwa sababu mimi nilikubeba mabegani mwangu. Akamwambia hata hatua unazoziona huko nyuma mbili sio zako, ni za kwangu. Kwa nini nilikubeba mabegani? Imefika leo tarehe 31 Disemba, mimi ndo ninakutua chini sawasawa na ahadi ya kwangu. Umeusikia huo ushuhuda? Umeisikia hiyo message? Nataka nikwambie hauko peke yako. Nataka nikwambie mama, hauko peke yako. Nataka nikwambie baba, kijana, binti, hauko peke yako. Usije ukadhani uko peke yako. Usije ukadhani hizo ni akili na ni nguvu za kwako. No, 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 no. Yuko Mungu mtu wa nne upande wa kwako. Yuko simba wa kabila la Yuda akipigana upande wa kwako ili simba wafungwe makanywa. Vinginevyo angekuacha peke yako, usingekuwa hivyo. Unasema hapana, mbona sasa nimekuwa na madeni mengi kupita maelezo? Bado uko salama. Huo uhai unaoweza kukufanya utafute hela sio wa kwako. Bado Mungu yuko pamoja na wewe. Natamani nikwambie umebeba mabegani pa Bwana. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Uko mabegani pa Bwana, hauko peke yako, haujatupwa wala kutelekezwa wewe. Umebebwa kwenye mabega ya Bwana na ndio maana uko salama. Angalia huu mstari unaosema ulimwenguni mnayo dhiki. Haya nimewaambia mpate kuwa na amani. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kwa nini? Hamtakuwa peke yako. Nitakuwa pamoja nanyi, nitawasaidia, nitawapigania, nitakuwa upande wenu, nitawabeba mabegani. Ni kweli nyumba yako imeandikwa inauzwa na watu wa benki, hauko peke yako. Nasema hivi, hauko peke yako. Ni kweli huo mkopo umekufikisha mahala ambapo hauna matumaini tena. Nataka nikwambie hauko peke yako. Ni mtumishi umekataliwa, umekosa kibali kwenye huduma ulionayo, hauko peke yako. Ni mgonjwa, uko hospitalini, umekata tamaa, unaona kama vile kesho utaondoka. Hey, yuko aliyekuumba Kristo Yesu, yuko pamoja na wewe na anaweza akafanya lolote na chochote, hali isiwe hivyo ulivyo. Haya nimewaambia mpate kuwa na amani. Ulimwenguni iko dhiki, lakini jipeni moyo. Jipeni moyo. Nyanyua nafsi yangu, binti yangu. Nyanyua nafsi kijana. Nyanyua nafsi yako baba na mama. Nyanyua nafsi yako. Yuko Mungu aliye mteteaji wako. Unasema mtumishi, hujajua tu mahali ninapopita. Ninapitia mahali pagumu sana. Nataka nikwambie hauko peke yako. Laiti kama ungeachwa peke yako, ninakwambia usingepatikana. Ninakwambia adui angenyofoa mpaka mifupa angeitenganisha kwenye mwili wako, kisibaki chochote. Uko hivyo ulivyo kwa kuwa mteteaji wako yuko hai. Hebu jipige pige kifua, sema mteteaji wangu yuko hai. Usemeshe moyo kwamba siko peke yangu, niko na Bwana. Hata kama unasema huku machozi yanakutoka, nataka niseme hauko peke yako. Huko peke yako. Nataka nikwambie hauko peke yako binti, hauko peke yako kijana. Ni kweli umeachwa kwenye mahusiano, wameshajitambulisha kwenu, wameleta na mahali, lakini anakuambia it is over, you are not alone. Yuko Mungu aliye upande wako, yuko Mungu aliyekuumba, mwenye sababu, mwenye kusudi na wewe, anayejua kesho yake, aliyemtoa mwanaye wa pekee msalabani afe kifo cha fedheha na aibu, ili wewe upate kupona. Aliubeba umasikini wetu, alichukua masikitiko yetu, alibeba machozi yetu, ili sisi tupate kucheka katikati ya kilio kilichomfanya aliye pale msalabani. Na ndio maana neno lake, miongoni mwa yale maneno aliyoyatamka msalabani, alisema imekwisha. Hauko peke yako. Hauko peke yako. Rikasakarapo rikisikarapa kasikoropo kosikarapa kasaka rapa kasikoropo kosiki. Weka mkono wako kifuani. Bwana Yesu, ninamleta mtumishi wako na mtoto wako huyu kwenye madhabahu yako. Ninajua mahali anapopita sio mahali pepesi, ni mahali pagumu na pazito, pamemvunja moyo na kumkatisha tamaa. Ona nafsi yake imeinama, haoni tena nini maana ya kuwepo duniani. Amefika mahali anatamani hata kujiua. Yesu, ninamtaja na kumshikamanisha na madhabahu yako. Ninalitaja jina lako, ninaachilia uwezo wako, ninaachilia mamlaka yako. Haukutupa huu mstari bahati mbaya, kwamba umetuambia ili tupate kuwa na amani. Ulimwenguni tunayo dhiki, lakini tujipe moyo, maadamu wewe uliushinda ulimwengu, nasi pia utatusaidia tuweze kuushinda ulimwengu. Ninaileta nafsi hii iliyoinama, ninauleta moyo huu uliojeruhiwa, ninaleta e Bwana moyo huu ulioumizwa, moyo unaopita mahali pagumu. Ninamleta binti huyu ambaye analia machozi usiku na mchana, kijana huyu ambaye anatamani hata kutafuta sumu ajiue. Nina Kemea na kukataa roho ya mauti, haina kibali kwake, haina nafasi kwenye maisha yake. Huyu ni hekalu la Roho Mtakatifu, huyu ni nyumba ya ibada ya Bwana. Rika siko ropo kosaka rapa kasaka, ninang'oa, ninakemea, ninavunja, ninabomoa, ninaharibu kila namna ya uchungu ndani ya moyo, ile hali ya kujilaumu na kujikosoa na kujiona hafai, ninaing'oa katika jina la Yesu. Achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake. Ndio ninang'oa hiyo roho, ni katikati ya ugonjwa, ni kwenye magomvi, ni kutokuelewana, ni chochote kilichosababisha na msongo wa mawazo, ninaking'oa. Wengine wamefika mahali wanasema, Mungu uko wapi? Mungu jidhihirishe na kuonekana saa hii, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu, wewe ni msaada wetu wa karibu, wewe ni kimbilio na ni tumaini letu, wewe ni yote katika yote. Onekana, dhihirika, fanya, tenda kwa viwango vya kimbingu, tukauone mkono wako katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunakuamini Yehova, msaada wetu wa karibu. Tunakuamini tumaini letu, tunakuamini ulio utoshelevu na ulio ukamilifu, tunakuamini wewe Baba, tunakuamini msaada wetu wa harikoporikasika rapa kasaka rapokosiki. Ninatamka jina lako, ninatamka neema yako, ninatamka mamlaka na uweza wako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninang'oa hiyo hali ya maumivu ndani ya moyo, uchungu wa moyo ninaung'oa na kuharibu katika jina la Yesu. Ninaachilia uwezo wako na mamlaka na nguvu zako za kimbingu katika jina la Yesu na damu ya Yesu, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ninalitaja jina lako lenye uweza na nguvu zote katikati ya pito la mtoto wako huyu, ninaachilia nguvu zako za kimbingu. Ndio, pokea hiyo neema, pokea huo ushindi, pokea huo uweza, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo mamlaka, pokea hiyo borikasiko ropo kosika rapa kasiko ropo kosaka. Ninatuma damu ya Yesu na moto, ninang'oa roho za kukata tamaa, roho za kuchoka, roho za kuona haiwezekani. Ninaachilia neema yako, ninaachilia upako wako na udhihirisho wako wa kimbingu pite katikati yake. Inua hiyo nafsi iliyoinama, inua hiyo nafsi iliyochoka, inua hiyo nafsi iliyokata tamaa, inua hiyo nafsi iliyofika mahali naona haiwezekani. Ninang'oa na kuharibu, ninavunja na kuteketeza kila ngome, kila uweza, kila viambaza, kila kuta, kila mageti, kila malango, ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Ninaachilia mpenyo na kibali, ninaachilia mpenyo na kibali. Peke yako uliye mwaminifu na Mungu mwema, uliye msaada wetu wa karibu, kimbilio na tumaini letu. Unaweza Bwana, unaweza Elishadai, unaweza Shama, unaweza Ebeneza, unaweza uliye mweza wa yote katikati ya yote, katika jina la Yesu na damu ya Yesu, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ninatuma damu ya Yesu na moto kila mahali na kila kona. Ninavunja kila maagano, ninavunja kila mapatano, ninavunja kila mikataba, ninaivunja na kuipasua kwa damu na kwa jina la Yesu. Nitaja jina lako, ninaachilia uweza wako wa kimbingu. Onekana Jehova, onekana msaada wetu wa karibu, onekana tumaini letu, onekana kimbilio letu, onekana wewe ulio utoshelevu na ukamilifu. Jifunue na kujidhihirisha kwa upya. Ponya palipo na magonjwa, ganga palipo na udhaifu, achilia nguvu palipo na kila namna ya mambo anayoona hayawezekani, katika jina la Yesu. Milango iliyofungika ninaipasua na kuivunja, kaburi kasiko ropo kosaka, ukafanye na ukatende mwenyewe, jina lako lipate kutukuzwa, tukauone wema wako na upako wako katika hili. Jifunue kwa viwango vya kimbingu, tuone mkono wako, tuzione baraka zako, tuone ushindi wako. Tumejitoa kukutumikia, tumejitoa kukutegemea Mungu, jina lako lisije likatukanwa, katika damu ya Yesu na moto, katika damu ya Yesu na moto, katika damu ya Yesu na moto. Ninapasua kwenye anga, ardhi, mbingu na kuzimu, vyote vikaachie kwa jina la Yesu Kristo. Ukasimame peke yake, uliye mteteaji wetu uliye hai, ukajidhihirishe na kujifunua kwa upya, tukauone msaada wako wa karibu katikati ya kila hatua, kwa damu ya Yesu na moto, kwa damu ya Yesu na moto, kwa damu ya Yesu na moto. Ninapasua anga, ninapasua bahari na chochote kilichoshikilia chochote, kaporikisikarapa kasaka rikasiko ropo kosaka rapa, roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, toka chia, toka chia, toka chia, toka, achia, achia, achia moyo wa binti huyu, achia moyo wa kijana huyu. Ninang'oa hiyo roho, ninang'oa hiyo roho, ninang'oa hiyo roho, uchungu na visasi, ninakuamuru kwa jina la Yesu.
Toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie. Vimefunga milango yake, vimefunga hatua zake, vimefunga mpenyo wake. Ninaamuru kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu na moto, ninapangua. Iwe ni kwenye bahari na kuzimu, ninapangua kwa jina la Yesu. Ninatuma damu yako na moto, damu yako na moto, funguka kwa jina la Yesu. Moyo huo wa uchungu umeruhusu mapepo na majini, umeruhusu na roho zingine zikushambulie, nami ninapasua na kuvunja, ninakemea na kuteketeza. Achia, toka kwa jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako. Wewe ni baba yetu na ni Mungu wetu. Wewe ni msaada wetu wa karibu. Wewe ni yote katika yote. Natamani niuachilie huu mstari ndani ya moyo wako. Neno la Mungu linasema, hayo nimewaambia mpate kuwa na amani. Ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo. Yesu alijua kuna nyakati tutapita, lakini anasema tujipe moyo, maana yeye ameushinda ulimwengu. Kama aliye asili ya imani yetu ameushinda ulimwengu, uwe na uhakika atakushindia pia. Atakubeba, atakuinua, atakupigania, utakuwa salama. Ni kweli utapita. Kama Zaburi ya 23 inavyosema ya kwamba tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, yeye bado atabaki kuwa mchungaji wetu. Yeye bado atabaki kuwa kiongozi wetu na msaada wetu. Usife moyo tu kwa sababu unapita kwenye magumu. Tuliambiwa yapo, tutayapitia, ila aliye msaada wetu atatushindia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tamani sasa upige simu yako kwa ajili ya mahitaji yako. Na unapopiga kumbuka ndani yako ukisikia msukumo wa kutoa sadaka, namba yetu ni ile ile ya 0757 220 220, 0757 220 220. Piga simu yako, tuma message yako, tutaisoma zile ambazo tutaziweza, lakini ninachotamani, hii ni ibada, jishikamanishe na madhabahu ili kuweza kuona mkono wa Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.